Kwa taarifa yenu wanasheria, mwelewe ya kuwa ili si kanisa, huu ni ukumbi, it's just an hall. Na sasa utaitwa ukumbi wa Times TV au Times TV Hall, si Good News International Ministries tena. Nilipewa uwezo wa kuleta Good News International Ministries na tena nina uwezo wa kuifutilia mbali. Agizo hilo na lilipokea kwa Yesu. Siku zako za kupeana unabii kwa ulimwengu na mataifa pembe zote nne zimekatika, na sasa kile nilichoamuru kwako ufanye miaka 9 kimekamilika, na hautatoa tena unabii. Imekuwa Roho Mtakatifu akiniongoza na kuwatayarisha pole kwa pole ya kwamba kuna siku inakuja, na katika siku hiyo mhubiri kama mimi ataonekana ng'oo. Kutakuja njaa na kiu ya neno la Mungu. Hii Biblia, mhubiri kama mimi hataonekana ng'oo. Kutakuja njaa na kiu ya neno la Mungu. Hii Biblia, mhubiri kama mimi hataonekana ng'oo. Kumbukeni neno moja ambalo niliwahi kuwaambia wakati wa kusimamishwa ama kusimama kwa mpinga Kristo, au wakati wa kusimamishwa huo utawala wa kizazi kipya au huo utawala wa New World Order. Maana New World Order ni lugha yao, lakini lugha ya Biblia ni mpinga Kristo. Tuko pamoja? Wakati wa kusimamishwa kwake ni lazima system zote za kitawala zinazotawala hii dunia zicollapse, zote zivunjwe. Atabomoa kila kitu ndiyo asimamishe system ya mwisho, New World Order. Ni kusimama kwa mpinga Kristo, na ilikuwa haina budi iwe hivyo, maana ndivyo ilivyotabiriwa. Niliwaambia siku nyingi na mara nyingi, ipo siku itafika tutakutania hapa. Ni kweli, haitawezekana. Mmeviona kwa macho. Miaka 9 nimekuwa na wakati mgumu sana wa kuelewesha watu na kuwasisitizia watu wapate kujua kile ninachowaambia ni hakika na amini, na haikuwa rahisi. Hata katikati yenu haikuwa rahisi, maana ni wangapi wameikimbia hii injili kwa sababu hawakuiamini. Nikiwaambia elimu nimeambiwa imeanguka na haitasimama tena, mlikuwa mnaona anapiga story tu. Ndio maana mnaona mambo ingine ilikuwa nawaambia, nikiwaangalia ninaona mnakaa mmejaa giza, mmefunikwa macho, mwelewi, hata nafanya kuyaacha hivyo hivyo tu. Na ngoja wacha Yesu siku ile utayafanya, ndipo watakaposadiki. Yesu anakuja kupingwa na serikali za dunia wazi wazi. Yesu anakuja kupingwa na ufalme wa shetani hadharani, akitumia mamlaka aliyojiundia kutawala dunia. Kutakuja njaa na kiu ya neno la Mungu. Hii Biblia, mhubiri kama mimi hataonekana ng'o. Mhubiri kama mimi hataonekana ng'o.
The final trumpet.